Ndugu mwenyekiti, nianze kwanza kwa kusema katika historia ya chama chetu, historia ya jumuiya zote za chama chetu, leo ndio mara ya kwanza nimeona kamati ya utekelezaji inaanza kwa vishindo. Au ninasema uongo? Nani mwingine kawahi kuona jambo hili? Haijapata kutokea. Kwa hiyo hata mimi wakati nakuja, mimi najua nakwenda ukumbini, nimealikwa kushiriki kamati ya utekelezaji ya nini? Ya wazazi. Unajua haya mambo unajiandaa, hata kupigiwa makofi unajiandaa. Sasa shamra shamra hivi mimi sikujiandaa. Kwa hiyo mmenitia msukosuko. Kwa hiyo nawapongeza wazazi kwa sababu tunaelewa kwamba sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, mmeanza kupasha kidogo kidogo, uongo? Kwa hiyo nawapongeza sana kwa maandalizi haya, lakini vile vile nimemsikia mzee Mwinamila pale.
Alisema kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu, kitaendelea kudumu na kina wenyewe, na wenyewe ni sisi pamoja na wewe, haswa mshikamano. Wanachama kibao na wengine
Wala hatutukani, hatuendi polisi wamekikuta hatubadili nia
wala mahakamani, na watakiacha, wao wapita njia, ukweli
CCM oye! Sisi tulikuwa tunamfahamu baba yake, sauti tunaisikia baba yake na hoja za baba yake tunazisikia. Kwa hiyo baba yake anaishi ndani yake kama ambavyo CCM inaishi katika TANU na ASP. Lakini pia nimefurahi kumwona Comrade Mavunde, naye rafiki yangu wa siku nyingi, tumepigana sana humu ndani pamoja, uongo mzee? Na nimeona na wazee wa Dodoma, katibu wa chama mstaafu. Kwa nimefurahi kuwaoneni. Kwa kweli niko tayari kwa kikao. Sisi tuendelee kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye uchaguzi, na aliyosema mzee Mwinamila kwamba hiki chama sio cha matusi ni hapo hapo. Lazima kuwapa nafasi wananchi wachague wenye matusi na wenye sera, na chama chetu lazima kiwe cha mfano katika kuhakikisha kwamba tunaheshimu binadamu wengine, tunaongelea sera zetu, tunaongelea maendeleo. Hatuwezi kuishiwa hoja. Mambo ambayo serikali yetu chini ya Rais Samia imefanya ni ya kutosha, na Watanzania wanapenda kuona mtu anayetenda. Tuna kila kitu cha kuwaeleza Watanzania. Hatuna sababu ya kuwa na lugha za kebehi, hatuna sababu ya kuwa na matusi. Tuwaachie wenye ambao hawana vya kusema ndio waweze kutukana. CCM oye! Wazazi oye! Asanteni sana.